Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Hapa si hapa hii speed train hapa. So ametengenezea reli moja tu.
Mm. Mm.
Lakini speed train kama ile inakuwa na reli ya kwenda na ya kurudi.
Mbili na kurudi.
Sasa inawaua vipi? Waweza ukaliona lile pale, mimi nikajua nitavuka hapa.
Mm. Mm.
Kumbe uvuki. Yaani ile ukiweka ta ta ta, ya, ishapita na wewe.
Tanzania tuna moja tunashangaa.
Si ndio sijui mimi kwa nini hao.
Single yani.
Single lakini ile inatakiwa iwe double.
Go and return.
Ndio inavyotakiwa.
Ile zinapishana hivi. Hii inakwenda inarudi.
Hii inarudi. Ndio inavyotakiwa speed train vile, yani zinakuwepo double reli. Kama hii inarudi, hii inakwenda.
Inakwenda.
Ikifika kule hii inarudi, ile inakwenda.
Inapishana yani. Sio hii mmoja mpaka imsubiria mwenzake afu apite.
Hivi afike huku nini au sijui zitakuwa za fukuzana, na hata zikiwa za kufukuzana inabidi mpaka ifike kule igeuze tena. Ikiwa narudi hivi na maana hakuna ya kuja hivi tena. Ni hii inaokwe. Naona Mwalimu Sefu, basi hiyo treni ilikuwa inawakata vichwa hiyo Babu Sefu, sio mchezo mpaka watu wasoka wanaijua. Ikawa sasa hawavuki pale, yani anavuka mtu kwa hata mimi mwenyewe navuka, yani nikichungulia hivi nikichungulia hivi ndo navuka, lakini nikiona ile imewasha taa inakuja mimi natulia. Ikipita Mwalimu Sefu inapita kama upepo. Basi kufika pale mara hiyo inakuja treni. Mshikaji yule anambia hiyo treni inakuja, anambia moja majensi man. Tukawaacha wakapanda treni. Dereva sasa kurudi ikabidi awe Azizi Jaega.
Mm.
So Kunjani, manake Kunjani kanywa swana pale, ikabidi Azizi Jaega ndo awe dereva.
Mm. Sana. Mm. Mm.
Manikadi aliendesha, ngambia mimi sijifili kuendesha bwana. Sije nikaenda nikawamwaga ukawa nikawatia kwenye mti bure hapa.
Mm.
Azizi Jaega akachukua gari ile tukarudi zetu mpaka Woodstock. Mwenyezi Mungu katushikia mpaka Woodstock, tukawapitisha wao Mobri huko.
Mm.
Tukamwacha Azizi Mobri. Tukarudi zetu na Bunju sasa mpaka nini Woodstock.
Mm. Mm.
Sasa namuuliza Bunju vipi kuhusiana na mambo mengine kwa Kunjani, kanambia kuna vitu vingine vimeenda kwa Ethiopia, vingine vimekwenda sijui kwa Nigeria. Bunju anambia mbona mambo yote poa Manikadiole, kila kitu kiko shwari tu ndugu yangu.
Mm. Mm.
Kaambia kweli iko shwari Bunju? Anaambia iko shwari tu Manikadiole, sio baadaye zije kuwa kelele hapa nini. Anaambia Manikadiole hamna kelele. Nikamwambia poa, mimi naenda narudi zangu Rylands.
Mm.
Anaambia poa bwana Manikadiole bwana. Poa poa poa. Ngoja basi tukusindikize mpaka Salt River train station.
Mm.
Nikaingia ndani ya gari. Au tukanitembeza teremsha, tukaingia Salt River station ya train, wakaniacha. Nikapanda train ya Esron.
Mm.
Nikapanda train 05 huyo, nikaja zangu mpaka Esron. Kuja Esron kuna mtaa pale Esron, kuna Bongo wanakaa, kuna Musa huyo mmoja, Ras Musa mpaka sasa hivi yupo kwao Kailicha nini Mbagala Maji Matitu, nishakwenda mpaka kwao.
Mm. Mm. Mbagala. Mm.
Na kuna yule mshikaji wangu mwingine anakuambia alikuwa anaitwa Dogi yule.
Mm.
Basi nikawapitia kule kuwaona.
Mm.
Nafika namkuta kweli Mandogi kisharudi kazini na Musa naye kisharudi kazini. Oya vipi Manikadiole? Anambia ndugu zangu mimi nimesikia hamu tu siku zote hizi zilizopita mimi sijawao.
Sijaona.
Poa ndugu yetu bwana, sisi tunaaminia bwana kicha wangu. Mbona uanzishi tena dread bwana au umesahau?
Mm.
Nikamwambia mimi nanitosha tu hii nilokuwa nazo kwenye mzuzu hizi zinanitosha tu. Hizo nyingine hizo Zitaanza taratibu, lakini silazimishi, si lakini zinanitosha. Si. Hapo Maalim Seif kipara ndo na kiona kinaanza.
Mm. Kinaanza na. Mm.
Basi nikarudi zangu kutoka pale Esroni, nimepiga nao story mpaka imefika saa 2 usiku.
Mm.
Wakanisindikiza kituo cha basi, nikapanda gari nikarudi zangu Rylands.
Mm. Mm.
Nafika tu Rylands yani, saa 1 ile namkuta Mr. Lee kanuna ile mbaya hiyo. Sasa mimi nilitegemea atanipigia simu kwenye peji, au sio eh?
Mm.
Lakini hakupiga kwenye peji ya simu.
Mm. Alinyamaza kimya.
Kanyamaza kimya.
Mm.
Nafika tu anambia, "Abdul, where are you today? Early in the morning.
Mm.
I come in my room, I knock, I knock, nobody who give me the answer.
Mm. Mm.
I get inside, nothing, nobody inside."
Mm.
Nikamwambia, "Mr. Lee, yesterday did I get just someone was told me one of my brother was knocked by the car.
Mm.
Where would it stop? That's why you going early in the morning. Eh? Why you didn't tell me?" Kaambia, "Mr. Lee, I didn't feel to wake up you inside your house. Of course, I don't know what the time you wake up, Mr. Lee."
Mm.
Saka akanyamaza kimya. Kaambia, "Mr. Lee, I'm going inside. You got something to tell me?" "I don't have nothing to telling me, Abdul. I think you are mad. You are not right in your brain, Abdul." Ambia, "Okay, I'm going to sleep." Anaambia, "Okay, you can go and sleeping good, man." Sasa nikaingia zangu ndani. Ingia ndani. Nikasema leo ngoja nile ubwabwa leo. Ngoja nitengeneze ubwabwa nile.
Mm. Mm.
Unajua ubwabwa wa South Africa hauna makoko.
Mm.
Wewe una nini, kitu kimeiva, kimeiva, acha kimepoa, wamwaga kwenye sahani.
Mm. Mhm.
Naona ni sefu bwana, mimi nikarudi ingia zangu ndani.
Mm.
Basi nikawasha moto mule kwenye jiko la gesi ile, nikabandika pale maji nini, nikatia kijinusu changu mule cha basmati katika ile sufuria.
Mm.
Kachemka, nikatoa tena vijirobo tena vya moyo ile, nikatengeneza mchuzi nini, nikawa nimeweka juu.
Mm. Mm. Mm.
Kasema leo ngoja nile kabla ya kuvuta leo.
Mm.
Attention all gentlemen.
Namalizia unga nilokuwa
Are you tired of searching high and low for the perfect pair of shoes? Look no further. Introducing Kama Bora, your ultimate destination for premium men's footwear online.
Follow us now on Instagram @Kamabora for more updates.
nao hapo manisefu hiyo. Basi nikatengeneza nikala vizuri, nikawa nimeshiba. Nikaenda kuchukua sigara, nikatengeneza unga, nikawa navuta, kavuta, kavuta ya kwanza, nikavuta ya pili. Kaona bado haujafika.
Haijafiti.
Nikachukua kidonge nikaanza kupiga bati. Piga bati, piga bati, chukua tena, piga bati, piga bati, mpaka niko vibaya tilalila. Sasa nikaenda sasa najisikia ovyo. Kainuka nikatoka nje kama kule nikapigwa na upepo, lakini bado nasikia ovyo, unaambiwa Babu Sefu, yani nasikia ovyo kinoma noma kama naumwa vile.
Ovyo.
Mimi kila siku navuta unga lakini sisikii hivi. Hii kitu gani? Ngoja kwanza nione, ngoja niende chooni maji ya baridi nijimwagie. Nikaenda chooni, naomba nikajimwagia maji baridi.
Mm.
Kutoka natetemeka, nikajikausha maji fresh, nikawa nasikia fresh. Kaona hebu nichukue bati langu nipige tena. Nikachukua unga donge kikubwa lakini cha mwisho hicho.
Mm.
Kakiayusha vizuri, nikaweka pipe, nikapeleka laini ya kwanza, laini ya pili, laini ya tatu, laini ya nne.
Mm.
Manisefu, acha masiara wewe. Ule mpunga wote ulimwagika chini ule.
Mm.
Wote ule.
Yaani ulitoka mpunga wote pale ndani Maalim Seif, pamechafuka mpunga. Ule mpunga sasa ulivyomwagika pale mpaka ikatoka na nyongo pale. Kijani ile. Ndio sasa nikaja nikawa najisikia fresh.
Fresh yani.
Da, akasema hii kweli unaambia. Basi nikachukua tambaa nikasafisha mle ndani mote, ule mchele uletia kwenye ndoo ile nikasafisha pale mpaka pako vizuri. Katoka nje nikamwaga ile nini kwenye mfereji naenda nje, nikarudi ndani. Pale nikasema unga kweli nuksi. Unga muda wote nao, muda sina, lakini mbona nilikuwa sina dozi kama hii? Yaani kupata hizi hela ndio ina maana imenipandisha dozi kiasi hichi. Yaani hiyo iliniaminisha kwamba unga Maalim Seif, usimuone mtu akifa na unga ukamuona mjinga. Unga unakuingia ndani ya akili alafu unakuendesha unga. Sio kwamba akili ziendeshe unga ndo unaendesha akili.
Unga, akili.
Nikaona hii kiboko.
Sawa, tuishie kwa hapa kwa sasa hivi ili tupate kuwarushia watu kidogo wapate kuziona video zetu mara moja. Kwa sasa hivi tunaishia hapa, kitu tutaendelea tena baadaye au tutaendelea kesho inshallah, Mungu akipenda.
Mungu akipenda.
Kwa hiyo msisahau pia kusubscribe pia channel yetu, maana watu mmejisahau sana kusubscribe pia.
Nyamaza kimya.
Kwa hiyo mjaribu kusubscribe pia channel yetu ili tupate viewers, tupate nini kupanda nini yetu ya.
Bonyeza na kikengele bwana ndugu. Daraja, watu wanatakiwa wapande daraja kidogo yani.
Kwa hiyo
Nawaomba sana bwana ndugu zetu mnaoangalia, jitahidi yani kusubscribe, kubonyeza kikengele hapo na kuchuzi
mjitahidi. Yeah, na kuchoose pia.
kuchuzi pale.
Kwa hiyo msisahau kusubscribe pia na kutembea kwenye channel zetu zingine ambazo za mitandao, jina ni hilo hilo Bab Seif, utapata kuona kwenye mitandao yangu yote. Na pia msisahau pia kumsaidia Ras Kadjole, bado anahitaji msaada pia. Basi tunawakaribisha pia kwa kutuma namba zipo kwenye nini yetu hiyo. Kwa hiyo uje.
Naomba sana bwana, tunaomba msaada. Hizi story tunazitoa, lakini tunaomba msaada ndugu zetu. Yani muweze kutoa chochote kile Bab Seif, au sio?
Yeah.
Kidogo kwetu sisi ni kikubwa, yani hatutarajii kikubwa.
Ni kikubwa.
Kidogo ni kikubwa kwetu, na pia kidogo hicho hicho tunatoa shukrani, sio? Yani jaribu
Na pia tunawapa pole ambao watu walipata kuingiliwa na maji pia, walipoteza maisha, ndugu zao waliopoteza maisha pia na familia zao.
kwenye manyumba maisha sawa sawa.
Tunawapa pole wote ambao wadau wakubwa walioguswa na majanga haya ya mvua ambao kama sasa hivi inaonyesha. Tusiachie tu serikali peke yake. Kama tuko mabondeni basi tuhame mabondeni tuje juu, ili mradi tuepukane na haya masuala ya mvua. Na pia kwa wale ambao wanasoma shule pia watoto, basi mjitahidi muangalie vivuko vya kuvuka na maji pia, tusije tukapoteza familia pia.
Yani watoto muhimu sana.
Kwa hiyo tujitahidi kwa hicho kwamba watu waliopata majanga mvua, basi sisi tunawapa pole pia kwa wote, tunawapa pole. Mwenyezi Mungu inshallah awape nguvu pia kwa wale ambao walifiwa, na Mwenyezi Mungu awape subra kwa wale ambao walikuwa hai pia.
Yani Maalim Seif, sema mimi tu sina kitu, lakini ningekuwa na kitu ningefungua na mi channel yangu ya ku let fix it.
Yeah. Kivipi yani?
Let fix it, yani kama hao waliopatwa na majanga ya mvua, napata kuwatembelea, kuwaona madhara yao nini, na kukiona chochote vile vile unaweza kusaidia iwa ya, lakini ndo vile tumshukuru Mungu, tuombe Mungu itakuwaje, au sio?
Kusaidia. Basi inshallah. Kwa hiyo tujitahidi kuwasaidia ambao watu ambao walipata majanga ya mvua, sio serikali peke yake.
Ya, sio serikali peke yake, yani kama ni jirani yako naye karibu, msaidie kwa chochote kile, nguo, unga, sukari, ukamwambia bwana vimeondoka na maji, basi hii kilo 1 au kilo 2, pia naye atajisikia kwamba ana jirani mwema alokuwa naye karibu, sio kwamba kapata majanga akasema huyo kajenga bondeni tu, achana naye huyo.
Yeah, msaidie nguo nini. Yeah.
Wewe uko juu ona, kumbe kesho na kesho kutwa linaweza likakutokea na wewe hata juu hata popote pale kama lile.
Popote. Kwa hiyo basi tunaishia hapa kwa hapa leo. Tunashukuru Mungu, muda umetaradad. Tuishie kwa hapa kwa leo.
Inshallah.